Naibu Waziri Mkuu na serikali yote kwa ujumla. Unajua, unaweza ukaalika ukaambiwa ndio, ukaambiwa hapana, ukaambiwa subiri. Na mnafahamu jukumu alilopewa Naibu Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais ni jukumu kubwa sana la uratibu wa utendaji wa shughuli zote za serikali. Kwa hakuna mahali ambapo yeye hawezi kuingia. Kila palipo na shughuli ya serikali yeye mratibu. Acha mambo mengine yote ya uratibu, na juu ya uratibu ana wizara nyeti ya nishati, na akapangua ratiba na akaona aje na awe na sisi, inaonyesha upendo mkubwa sana, thamani kubwa sana, na kutujali kwa namna ya kipekee. Na sisi, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tunapokea upendo wako. Asante sana. Kabla ya kukuleta mgeni wetu rasmi uweze kutoa salamu za serikali kwa baraza hili ambalo sasa lina umri wa miaka 30, kwa baraza hili ambalo lina madhehebu wanachama 128, baraza hili ambalo lilianzishwa kwa wazo la Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, na baada ya kuasisiwa kwake Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ndio alikuwa awe mgeni rasmi kwenye uzinduzi, akiwa na mwenyekiti wa kwanza mzee wetu Sylvester Gamanywa baraza. Na kwa sababu za kutingwa na shughuli za uratibu wa shughuli za serikali kama mtendaji mkuu wa nchi, akamtuma naibu waziri mkuu wa kwanza, wa pili nafikiri, Salim Ahmed Salim wa kwanza, Mrema, sijui, nafikiri alikuwa wa kwanza wa pili, vyovyote vile, lakini aje azindue baraza. Na Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema kwa ushujaa mkubwa na uhodari mwingi akawa mgeni rasmi ya uzinduzi wa hili baraza. Na ile mbolea aliyoiweka siku ile kwa ya kutosha. Ndio maana baraza limeendelea kukua kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka neema hadi neema, na ya madhehebu mengine ya Kipentekoste 28 ya kujiunga na baraza hili ambalo lina waumini wetu wa CPCT wanaokaribia 12 milioni hapa Tanzania. Kabla ya kukuleta usalimie, tuliona tutumie fursa hii ya kuja kwako sio tu kukupongeza kuteuliwa kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tutumie fursa hii Kutoa shukrani zetu kwa serikali. Tutoe tamko letu maalum kwa serikali na kwa taifa kuhusu swala zima la uwekezaji na hususan wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Naomba sasa nilete kwako pongezi na shukrani. Tamko la pongezi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu mkataba wa bandari na DP World. Kwa kuwa mnamo Juni 10, 2023 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliridhia azimio la serikali kuhusu mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii wa uendeshaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari hapa Tanzania. Kwa kuwa tukio hilo lilifungulia mijadala huru na ya wazi kuhusu mkataba huo, ambapo umma wa Watanzania ulipewa fursa ya kujadili na kutoa maoni huru juu ya mkataba huo. Kwa muda wote huo kumekuwa na mijadala, lawama, shutuma, maoni mbalimbali miongoni mwa wananchi, viongozi na makundi mbalimbali kuhusu kusudio la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia mkataba wa uendeshaji wa bandari na kampuni ya Dubai Port alimaarufu DP World. Kwa kuwa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste nchini, yaani CPCT, ni moja ya wadau muhimu wa maendeleo na mustakabali wa taifa letu zuri la Tanzania. Pia sisi tulitumia fursa hiyo kutoa maoni yetu kwa maandishi mnamo Juni 13, 2023. Maoni hayo tuliyakabidhi kwa Mheshimiwa Spika kule bungeni, tukakabidhi kwa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na tukakabidhi maoni hayo pia kwa waziri mhusika Profesa Mbarawa. Na maoni tuliyotoa yalitokana na mchakato wa wakati huo wa vikao kati ya CPCT na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa mbunge, akiwa pamoja na timu ya wataalamu kutoka wizarani. Pia kikao hicho kilihudhuriwa na Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge kwa wadhifa wake kama mwenyekiti wa kamati ya Bunge Ya Uwekezaji na Mitaji, ambaye sasa ni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, akimwakilisha Mheshimiwa Spika, sisi baraza linatumia fursa hii kuishukuru na kuipongeza rasmi serikali kwa kupokea maoni, kuwa sikivu kwa maoni na kuzingatia maoni mbalimbali yaliyotolewa na CPCT na wadau wengine nchini kwa kiwango kikubwa. Asante sana. Kwa kuwa hatimaye usikivu huo umeiwezesha serikali kutia saini mkataba na kampuni inayomilikiwa na serikali ya Dubai, yani DP World, ya kuendesha shughuli ya bandari ya Dar es Salaam, hatua ambayo itaimarisha utendaji kazi wa bandari hiyo kwa kupunguza muda wa kuondoa makontena pamoja kupunguza muda wa kuhudumia meli 100 kiasi cha 30 kwa mwezi ukilinganishwa na uwezo wa bandari hiyo kwa sasa ambayo inahudumia meli 90 tu kwa mwezi. Sasa basi, sisi maaskofu wa makanisa yaliyoko chini ya Baraza la Makanisa ya Kipentekoste nchini CPCT, kwa pamoja na kwa umoja tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ifuatavyo. Kwanza, kwamba Rais ameonyesha uvumilivu wa hali ya juu sana kwa kuto kuhamaki, hasa kwa kuzingatia kuwa maoni mengine yalijaa hisia kali na kwa namna fulani kudhoofisha juhudi za serikali. Uvumilivu wake na ustahimilivu wake umeonekana. Pili, kwamba maoni mbalimbali ya watu binafsi na ya makundi mbalimbali tukiwemo sisi CPCT na viongozi wa dini kwa kiasi kikubwa yamezingatiwa. Tatu, kwamba Rais hakuonyesha chuki wala hasira siku ya kushuhudia uwekaji saini kwa wale waliobeza juhudi za serikali yake waziwazi bila kificho. Nne, kwamba umma wa Tanzania sasa tumeelewa kuwa kilichokuwepo mara ya kwanza ni makubaliano tu, yani intergovernment agreement, yani IGA, na sio mikataba. Ila sasa ndiyo mikataba mitatu imewekwa saini. Tano, kwamba tumeelewa sasa kuwa tofauti na ilivyovumishwa na wengi kwamba mkataba ni wa milele, mkataba kumbe haukuwa wa milele, una muda maalum wa ukomo. Wala pia tumeona sio wa shughuli zote za bandari na wala Hauhusishi bandari zote za hapa nchini, Dar es Salaam tu. Sita, kwamba Watanzania kupitia mikataba hii watapata faida nyingi ikiwa ni pamoja na uzoefu, utaalamu, teknolojia na pato zaidi la uchumi wa taifa. Aidha, bandari yetu pia itakuwa moja ya lango kubwa zaidi la kiuchumi barani Afrika na dunia yote, yenye ufanisi zaidi na kuvutia usafirishaji wa shehena kubwa zaidi na kuongeza ukuaji wa kilimo, viwanda, madini na bidhaa nyinginezo Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Kwamba uchumi wetu mpana, macro economy, na uchumi wa blue, blue economy utashamiri zaidi na zaidi kwa kuboreshwa kwa Building a Better Tomorrow Youth Initiative for Agribusiness BBT au YIA. 10, kwamba Rais ameimarisha sana demokrasia kwa kukubali kukosolewa hadharani kisiasa na jamii bila kutumia vibaya madaraka yake kukandamiza uhuru wa kutoa maoni. Unajua, kwa baadhi ya nchi tunazozifahamu bara la Afrika, yale yalikuwa yanasemwa na wengine wetu katika kipindi hiki ya kutukuta yangetukuta, lakini mama ameimarisha demokrasia kwa kukubali kukosolewa hadharani kisiasa, kukubali kukosolewa hadharani kijamii bila kutumia vibaya madaraka yake kugandamiza uhuru wa kutoa maoni au watoa hoja. Hili ni jambo la kipekee sana. Mwisho 11, kwamba Rais amedhihirisha uzalendo uliotukuka na tunaamini yeye hana maslahi binafsi katika jambo hili. Kwa kuwa serikali imekuwa sikivu, baraza linaahidi kuendelea kuishauri na kuiombea, na tunatoa wito kwa wote waliopewa dhamana ya kusimamia mikataba watimize wajibu wao kwa maslahi mapana ya Tanzania kwa ujumla wake. Sisi kama Baraza Kuu la Makanisa yote ya Kipentekoste hapa nchini CPCT, tunayo nadhiri ya kipekee kwa Mungu na kwa taifa ya kutimiza wajibu wetu wa kikuhani, na wajibu wetu wa kikuhani ni kuliombea taifa. Sisi kama baraza ni chumvi ya taifa hili, na chumvi ina kazi ya kuponya. Kwa hiyo baraza hili lipo kwa ajili ya uponyaji wa taifa. Chumvi ina kazi ya kuleta ladha njema, kuleta utamu, na baraza hili lipo kuleta ladha njema, kuleta utamu na raha kwa taifa. Chumvi ina kazi ya kubadilisha, transformation work, na baraza hili lipo kwa ajili ya kila mabadiliko mema yenye mustakabali mwema wa taifa la Tanzania. Chumvi, ndugu zangu, ina kazi ya kulinda na kuhifadhi, preservative agent. Na baraza hili la makanisa ya Kipentekoste tupo hapa kama custodian wa taifa. Ninyi mnafanya kiserikali, sisi tunafanya kiroho. Kwa hiyo tutakuwa walinzi wa taifa hili na kutamka mema kwa ajili ya taifa hili. Mungu ametuagiza kupitia Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahili. Biblia inasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Huu ndio wajibu wetu wa ukuhani kama baraza hili. Nchi hii ijae maisha ya utulivu. Nchi hii ijae maisha ya amani. Nchi hii ijae maisha ya ustahivu. Na nchi hii utauwa na utakatifu wa Mungu wetu utawale. Tanzania yenye amani, Tanzania yenye uvumilivu na kuvumiliana, Tanzania yenye ustahivu na kusikilizana inawezekana. Na hiyo ndiyo dua yetu kwa Mama Tanzania. Naomba nihitimishe kwa kusema Mungu ibariki Tanzania na Mungu libariki Baraza la Makanisa yote ya Kipentekoste hapa Tanzania, CPCT. Imetolewa kwa niaba ya Baraza la Maaskofu ya Kipentekoste Tanzania, the Council of Pentecostal Churches in Tanzania. Amen. Baada ya salamu hizi za CPCT na tamko hili, sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko, wajumbe hawa wa baraza wana shauku kubwa ya kukusikiliza na wana shauku kubwa ya kupokea salamu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba wajumbe wa baraza tusimame na kwa heshima tumkaribishe Naibu Waziri Mkuu aje kusema nasi. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu.